To a lot of things on me.
Mambo ni aje na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana haswa kwenye mitandao ya kijamii. Na hii bwana ni issue ambayo nakusogezea, ni issue ambayo imeweza kumfanya Diamond Platnumz bwana kuweza kuporomosha moja kati ya mjengo wake aliweza kuhudhuria na familia yake hivi soon. Na ni mjengo ambao uko kipande cha ufukweni, ni mjengo ambao una kosti pesa nyingi sana za Kitanzania, ni mega mansion fulani hivi ambayo imekuwa makini, na sababu ambazo zimemfanya Diamond Platnumz aanze kuwa ni mwekezaji kwenye masuala ya mijengo haya, hii yote ni kutokana na namna ambavyo alikuwa anachukizwa na kusumbuliwa na haswa wenye nyumba wakati kodi ikiweza kuisha, lakini pia watu ambao wanamzunguka bwana waliweza kumwambia bwana, moja kati ya uwekezaji mkubwa ambao unaweza kubadilisha maisha yako na kukufanya bwana uwe unakuwa bize na vitu vingine, lakini mfumo wake unakuwa unaingiza pesa kila mwezi, basi ni kuweza kumiliki mansion kubwa na vitu kama hizo. So Diamond Platnumz aliwekeza nguvu kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anajenga mijengo mingi sana au ananunua mijengo mingi sana ya kifahari, ikiwa ni kama apartment au nyumba kama nyumba na vitu kama hivyo, na kuweza kupangisha ili aweze kuokota kodi kila mwisho wa mwezi. So sababu kubwa ni kufukuzwa kodi, ambayo hii imekuwa ni sababu kubwa sana hata kwa watu wengi ambao wako katika haso za kuanza kujipambania na vitu kama hivyo. So hata wa masuperstar wakubwa na wamepitia vitu kama hivi. That's why hata Zuchu ameonekana kwamba amekuwa chachu kwa Diamond Platnumz kuweza kuminfluence azidi kufanya maendeleo makubwa. Ndio maana Diamond Platnumz imekuwa ni ngumu sana kuweza kumwacha hata siku moja Zuchu aweze kwenda zake, na hata Mange Kimambi pia amekuwa akitumia miss kama hii ya kuweza kumuunderrate kwa namna moja ama nyingine.